Kwanza tumshukuru Mungu kwa hichi ambacho tumekipata leo, manake tumejiandaa kwa namna yote, lazima tupate matokeo. Kikubwa zaidi nimesema niwapongeze wachezaji wangu kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunateseka na matokeo, pressure ilikuwa kubwa. Na bado hatujawa sehemu ambayo tunahitaji wenyewe, lakini kwa hapa tulipopata na maana tushukuru. Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu kwa sababu tunavyozungumza Mtibwa ilikuwa inakaribia kushuka lakini haijashuka. Kwa hiyo ilikuwa na matumaini nazo alama tatu zingewasaidia sehemu nyingine kule kuendelea kuleta ushindani katika timu za chini. Lakini sisi tushukuru tumefanikiwa kupata alama tatu kwa sababu maandalizi yalikuwa mazuri, maandalizi yalikuwa mazuri kwa kipindi chote ambacho cha mzunguko wa pili. Kwa kweli timu tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hivyo hal halisi kabisa katika game plan zetu zote tunafanikiwa kwa kila aina ya game. Kwa hiyo nishukuru kwa hilo.
Kocha, imefika wakati ikaonekana kama vile mnakwenda kudondosha alama, lakini tukizingatia umuhimu wa mechi yenyewe, mahitaji na hamasa ambavyo imekuwa kwamba hizi mechi mbili za mwisho ni kufa ama kupona, lakini ilionekana wachezaji wako walikuwa wanafanya blanda ambazo katika mechi hii huwezi kutegemea. Changamoto ilikuwa wapi?
Mchezaji ni mchezaji. Mchezaji kila siku anacheza, anacheza vizuri. Kuna siku itatokezea kwa siku mbaya. Kwa hiyo katika hizo blanda ambazo zimetokea leo ilikuwa ni siku mbaya. Kwa hiyo mimi niseme siwezi nikawalaumu kiasi hicho. Mimi niseme kuwa wamepambana. Wamepambana kwa namna ambayo tulikuwa tunatarajia. Makosa ya kiuchezaji katika game imo. Na wao wale walikuwa hawana kupoteza. Kwa hiyo kama hawana kupoteza muda wote watakuwa katika pressure. Lakini tukumbuke Mashujaa katika matokeo haya tulikuwa kwenye pressure kubwa. Kwa hiyo lazima tukubali kulinda, tukubali kushambulia. Kwa hiyo wakati mwingine tunaposhambulia inatokea sometime tunajisahau kurudi katika maeneo na wao wanaweza wakawindo, hali inakuwa kidogo tafaru katika sehemu ambayo iko katika na karibu na goli letu. Lakini hata hivyo mimi niseme kuwa defense imecheza vizuri. Matatizo ya mchezaji mmoja mmoja yanaweza kutokezea katika kila game. Kwa hivyo leo nadhani kama mmeona blunder zimetokezea, basi zimeangukia hao ambao zimewatokezea katika game ya leo, lakini sio kawaida kufanya makosa kama yale.
Mwisho kusema kwamba labda wana nafasi nzuri na nyinyi bado mnapigania nafasi ya kucheza ligi kuu. Nini unadhani utafanya ili kuhakikishia Kigoma kubakia na timu yao ya ligi kuu?
Kwanza tushukuru kuwa tumeondoka katika timu ambazo mbili ambazo ni matarajio timu mbili kushuka. Sisi kidogo nasema tumeweza kunusurika, ingawa tusijisifu sana kwa hilo, lakini tuseme tushukuru hapa ambapo tumefika. Kwa hiyo tushukuru wana Kigoma kwanza kwa hili tulipokee. Sasa kilichobakia ni kuhakikisha tunatoka kwenye playoff tunaingia katika ligi moja kwa moja kujiandaa na ligi msimu unaokuja. Lakini kwanza mimi nitoe shukrani zangu kwa wadau wote wa Kigoma kwa siku ya leo, nimeona wamejitokeza kwa wingi sehemu mbalimbali. Nishukuru sana mkuu wa mkoa ambaye ametuhamasisha hivi karibuni juzi tu, na leo tumempa kile ambacho alikuwa anakitarajia na sisi tumetarajia kumpa ambacho ametuandalia. Kwa hivyo kikubwa zaidi bado tunahitaji mechi ya Dodoma kupata matokeo ili kuweka nafasi nzuri Mashujaa Sports Club na tuone kuwa inakaa katika top 10 ambayo ndio matarajio yetu. Lakini nishukuru na nyie mwazidi kuwapongeza vijana kwa sababu katika hii sehemu ya kushuka moja kwa moja tumeshanusurika na ilikuwa pressure yetu iko hapo. Lakini bado niseme tunahitaji kupata nafasi alau kuanzia ya saba kuja kwenda juu. Kwa hivyo nadhani hiyo bado tuna nafasi kubwa na tunapambana na vijana wanapambana kadri ya uwezo wao ambao na vile ambavyo tunawafunza wanafanya kazi. Lakini kwa matokeo leo wasivunjike moyo watu kuona, nadhani tulitia goli tatu watu wakaanza kutia magoli mepesi. Huu ndio mpira. Kwa hivyo nao wawe na subira. Isiwe tena iwe katika hali ya kuwa wanachofanya wachezaji kinapotokea makosa inakuwa kunaingia kuna lawama. Kunatakiwa kwanza tumpoze mchezaji tuweze kumpa nguvu zaidi, kile alichokosea kisije kajirejea tena. Na hicho nashukuru kuwa baadhi ya wapenzi wanacho na wanajitahidi kuwahamasisha wachezaji namna gani tuweze kutoka chini twende juu.
Yote kwa yote, unaambia nini mashabiki?